Katika mtangamano na utulivu wa nchi yetu. Wahariri wa vyombo vya habari ambao nyinyi ndio ambao mnaruhusu habari yoyote itoke kwenye chombo cha habari, kama mngetumia nafasi yenu vibaya kwa miaka yote ambayo mmefanya kazi zenu, inawezekana kabisa nchi yetu isingekuwa ilivyo leo. Waandishi wa habari, wahariri wa vyombo vya habari wakiamua kwa mfano kutengeneza msongo wa mawazo kwa raia, wanatengeneza. Maana hata ukianza kumwandika mtu mmoja tu kila siku, leo kajikwaa alipokuwa anaelekea sokoni, leo kamtukana mtoto wake, leo mnajua mnamtesa mtu katika mambo ya kawaida ya maisha ya kila siku, sio? Lakini pia mnaweza mkawa mnakuza jambo dogo katika taifa likaonekana kubwa. Lakini pia mnaweza kuchochea jambo. Lakini wahariri ndio chujio la habari zote katika taifa. Ina maana kwamba kwa siku ambazo mmetimiza wajibu wenu, mmefanya taifa letu limeendelea kuwa na utangamano. Nilikuwa naangalia taarifa za mauaji ya Rwanda, genocide, ambapo watu zaidi ya 800,000 waliuawa. Nyinyi nendeni kwenye mitandao andikeni tu role of media in genocide in Rwanda, na mtaona pamoja na taarifa hizo na mapicha yanayoonyesha maboksi na mifuko iliyobeba mafuvu ya vichwa vya watu, lakini ndani ukisoma sasa zile taarifa zinasema zaidi ya asilimia 70 ya mauaji yale yalisababishwa na vyombo vya habari, kwa sababu vilikuwa vinakuza taarifa, vinachochea, vinaelekeza watu wa kuuawa wako wapi, watu wanajificha makanisani, vyombo vya habari vinasema wamejificha sehemu fulani, wamejificha sehemu fulani, watu wanasakwa, wanauawa. Lakini mimi nataka niseme wahariri na waandishi wa Tanzania mmetufanyia kazi kubwa katika nchi yetu. Leo tuna amani na mshikamano tulionao. Leo hatuna majuto. Hatuna majuto kwamba pengine tungekuwa na waandishi wazuri tusingefika huko. Hatuna majuto hayo kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mmefanya. Mtu anaweza akaitazama kirahisi rahisi asijue mchango mkubwa ambao mmetoa, lakini sisi tunaofuatilia tunajua mchango mkubwa ambao mmetoa. Kesi za madai mahakamani zingejaa kila mahali kutokana na taarifa mnazoandika, kama mngekuwa mzichuji sawa sawa, kama mngekuwa mfati sawa sawa kanuni ya haki asilia, natural justice. Lakini nyinyi mmefanya kazi yenu vizuri, ndio maana hatujajaza makesi mahakamani yanayotokana na vyombo vya habari, kwa sababu kila habari mnaipima, kila habari mnaikagua, na ndio mnaruhusu itoke. Mara chache sana zinateleza taarifa ambazo zinaleta vurugu katika taifa au zinaleta tafrani au sokomoko katika jamii. Kwa kweli mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya Watanzania wapenda amani, nawashukuruni sana wahariri na kupitia kwenu waandishi wa habari.